Haleluya. Tunaendelea na wimbi la tatu. Wimbi la tatu ni wimbi la usingizi. Sema amen. Wimbi la usingizi ni wimbi baya sana ambalo linawafanya wana wa Mungu hasa waombaji wasimuombe Mungu inavyotakiwa. Na shetani amekuwa akiachilia wimbi hili ili kuwafanya watu wengi sana wasiombe. Na hapa ninatoa angalizo. Watu wengi wanalalia magodoro wakifikiri ni magodoro, lakini kumbe sio magodoro. Shetani ameyageuza watu wanafikiri magodoro, kumbe ameweka kitu kingine. Kuna vitu ambavyo watu wanavitumia kwenye majumba yao wakifikiri ni vitu, lakini kumbe shetani ameweka vitu vingine. Lengo ni kuwafanya watu waendelee kuvitumia vile vitu na kuwa na usingizi wa ajabu sana. Hujai kuona unafika kwenye godoro lako unasinzia hata hutaki kuamka? Yaani hata hutaki kuamka. Mtu akikwambia habari ya kuamka umuelewi kabisa. Yaani kuna usingizi mnono kwenye hilo godoro. Haleluya. Lakini unaweza ukaenda ukalala kwa jirani unakuta usingizi haupati. Yaani ukienda kwako unasinzia vibaya mno. Hiyo ni moja kati ya wimbi la usingizi ambalo shetani analitumia. Wakati mwingine mtu ataenda magotini akaombe, anapoanza tu kuomba anaanza kusinzia. Anaanza kusinzia. Unakuta anachokiomba hakieleweki. Au wakati mwingine huyo mtu ataamka kwamba ngoja niombe, baadaye sasa ngoja nilale kidogo, nitaomba baadaye. Lakini kumbe hapo ndo amezuiwa asiombe. Shetani amekuwa ameachilia moshi wa kipepo ambao ule moshi wachawi wanakuwa wameachilia moshi, ule moshi unabembeleza watu kulala. Kwa hiyo mtu anatamani aendelee kulala. Sema amen. Na anapoendelea kulala ndipo ambapo adui anakuja kupanda magugu. Biblia inatuambia ya kwamba mbegu njema ni anasema mpanzi alikwenda kupanda mbegu zake. Alipanda mbegu nzuri katika konde lake. Lakini alipokuja adui usiku wa manane, yani usiku, akapanda magugu katikati ya ngano. Kwani kazi moja ya Ibilisi pamoja na maajenti wake na mawakala wake wote kupanda magugu wakati watu wamelala. Kwa hiyo shetani anajua kwamba ukiwa unaona ni vigumu kupanda magugu, kwa anapanda ukiwa umelala. Kwa hiyo watu wote ambao wanalala sana na pia magugu yanapandwa sana katika miili yao. Watu wanaokesha sana katika maombi pia ni vigumu sana Ibilisi kupanda magugu katika maisha yao. Sema amen, mwana wa Mungu. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia ni jambo hili kwamba shetani amekuwa akitumia silaha ya usingizi. Tashangaa mtu badala ya kusema ninakufunga shetani, anatamka ninakufunga Yesu. Ni moja kati ya makufuru ambayo Mungu hapendi kuyaona mwana wa Mungu anayatamka katika maombi. Unaweza ukashangaa unatamka kitu kingine kabisa. Mwana wa Mungu, nakupa ushuhuda. Iliwahi kunitokea miaka ya hivi karibuni ya nyuma, wakati nikiwa na maombi fulani ya kutafuta uso wa Bwana. Kwa maombi fulani muda mwingine najitenga. Unakuta nimepiga magoti ninaomba, unakuta nimesinzia. Naomba nimesinzia, nachokitamka hakieleweki. Nakuja kushtuka nasema, oh Mungu wangu nisaidie, naomba toba. Naomba toba. Iliwahi kunitokea. Kwa ninachokuambia ni kweli nimekipitia. Mawimbi ya usingizi. Na haya yanawapata sana wana wa Mungu. Unakuta naenda kuomba, naomba, anasinzia, nachokiomba hakieleweki. Anaweza akasema baada ya kusema toka shetani, anasema toka Yesu. Haya yapo na yanatokea. Ni jambo ambalo mwana wa Mungu unapaswa kutilia maanani sana. Sema amen. Kwa nini? Kwa sababu usingizi ni mbaya sana. Tuchukulie mfano Samsoni. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 19, Biblia inasema naye akamlaza usingizi magotini pake, kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Ukiendelea mstari wa 20, akaanza kumuita akasema, Wafilisti hao wanakuja, wanakuja. Samson akafikiri atatoka nje kama siku nyingine. Wala hakujua kwamba Bwana amemwacha, hakujua. Unakuwa umelala, umelala, unakuja unaamka saa moja, oh Mungu amenijalia, nimeamka salama leo. Ukifikiri na nguvu zako kama jana, kumbe Bwana amekuacha. Kwa nini? Kwa sababu ya mapando ambayo umepandishwa usiku wa manane. Umelishwa manyama ya watu, umelishwa madamu, umenyweshwa madamu ya watu, unaamka Mungu amekuacha kwa sababu ya kulala fofofo, kulala usingizi mbaya sana. Kwa shetani anajua ya kwamba namna gani fanye huyu mtu amwache, nilete wimbi la usingizi. Kwa unakuta mtu analala fofofo, analala zaidi ya inavyotakiwa. Umeona Samsoni amelazwa magotini, akanyolewa nywele zote. Alivyonyolewa nywele zote, alipotishiwa Wafilisti wanakuja, akafikiri atatoka nje kama kawaida, kumbe nguvu zake Ndo zimeisha na Bwana amemwacha. Ikawa ndo chanzo cha kutobolewa macho. Watu wengi wanatobolewa macho kwa sababu ya usingizi. Watu wengi hawaoni, na tunapofundisha kweli hii ya Kristo, watu hawaoni kwa sababu ya usingizi, wanapenda kulala sana. Haleluya, Bwana asifiwe. Ndio maana angalia anachokisema Bwana katika kitabu cha Isaya. Sema amen, mwana wa Mungu. Angalia anachokisema Bwana katika kitabu cha Isaya kuhusu kupenda usingizi. Ni jambo baya sana, baya sana. Kwani kushauri mwana wa Mungu, usipende usingizi, usipende usingizi. Ukisoma mstari wa 10 asema walinzi wake, Isaya 56 mstari wa 10, walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Ni mbwa wasiobweka, kwani wanapenda usingizi. Mtumishi wa Mungu naye lala lala, nataka nikwambie hautaweza kuivisha chochote, hautaweza kupata kitu ambacho Bwana anakusudia ukipate. Ni nadra sana kuona unaomba usiku, ni nadra sana kuona unaamka. Hata ukiamka unasinzia tu magotini. Hebu hitaji ukombozi, unahitaji ukombozi, lazima uwe na muda wa Bwana, utafute muda usiku. Haleluya. Usiku, Biblia inasema ya kwamba je, Bwana hata wapa wateule wake hata wapa haja wateule wake wanaomlilia mchana na usiku. Sikiliza, wanamlilia mchana na usiku. Kwa hiyo lazima umlilie Bwana mchana na usiku. Tafuta muda. Tafuta muda. Ukiona unashindwa, hebu tafuta ukombozi. Hauko sawa, kuna mambo yako sawa. Ni lazima umtafute Bwana mchana na usiku. Anasema walinzi wake ni vipofu. Kwani vipofu wanapenda usingizi? Wote pia hawana maarifa. Kwa nini hawana maarifa? Wanalala sana. Wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, ni mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeukia upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake toka pande zote. Nawe mchungaji unayetaka mambo kidogo, mambo yakawe vizuri, lazima uache na usingizi. Lazima ukubali kwamba kuna masaa ambayo lazima uyapoteze kwa ajili ya Bwana. Sema amen. Samsoni alifika hatua ile iliyofika kwa sababu ya kusinzia. Hata kama angekuwa ameona, ni sidhani kama Delila angemkata nywele anaona kirahisi. Kwa hiyo Delila alichokifanya ni kumlaza magotini asinzie. Na hata shetani anachokifanya anageuza godoro, anageuza mapepo yanakuwa godoro. Wewe unalala unafikiri umelalia godoro, kumbe umelalia mapepo, unasinzia usingizi mnono sana. Anakuja na kukata nywele. Anamaanisha anakuja na kuondoa nguvu zako. Anavyoondoa nguvu zako, unaamka taenda kama. Ndio maana baada ya muda utageuka utakuwa mzinzi, baada ya muda utakuwa mlevi, baada ya muda, sikiliza, utarudi nyuma tu baada ya muda. Hata mataifa haya wenzetu huko kwa wenzetu mabara mengine, unafikiri wamerudi nyuma kirahisi rahisi tu. Shetani alianza kupandikiza hizi mawimbi, au haya mawimbi yanaanza kuwarudisha nyuma taratibu, na baada ya muda wakaacha kabisa maombi, wakaacha kuomba, wakaanza kujifariji. Bwana yuko pamoja nami. Mtu akiokolewa basi ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo anaanza kujifariji na maandiko ambayo Bwana hakumaanisha hilo. Sema amen. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 6 kuanzia mstari wa 4, usiache macho yako kupata usingizi, wala kope za macho yako kusinzia. Ujiponye kama paa na mkono wa mwindaji, na kama ndege katika mkono wa mtega mitego. Ujiponye, ujiponye kama paa, ujiponye kama ndege kwenye mtega, kwa mtu anayetega mitego. Kwa unapoendelea kulala, unalala sana sana, ni vigumu. Lazima utanaswa, lazima utategwa na utategeka. Kwa nini? Kwa sababu umependa usingizi. Kati ya kitu kibaya ni pamoja na hicho, watu wote wanaolala sana hawezi kumshinda adui. Hawawezi ninarudia tena, watu wanaolala sana hawawezi kumshinda adui. Sikiliza, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Vaeni silaha zote za Mungu. Mpate kuweza. Kwa nini tupate kuweza? Kwa nini tupate kuweza? Kwa sababu ufalme wa shetani umejipanga sana kushindana na sisi. Kuna huyo mtu ambaye niliwaambia kwenye niliwaambia huyo mtu ambaye amekuwa wakati mwingine akiwa challenge sana kwangu. Anasema wewe kwa nini unaongelea habari za shetani? Kwa unaongelea habari za shetani? Kwa unaongelea habari za shetani? Kwa hiyo kuna watu wana hila. Sikiliza, kwanza nikwambie, mawakala hawapendi kujua mtu anamtaja shetani. Na hawapendi kujua shetani anavuliwa nguo. Hawapendi kujua watu wanajua siri za shetani, kwa sababu sisi adui yetu ni ibilisi na majenti wake wote. Na lazima tuweke kinagaubaga watu wajue adui tunayepigana naye. Ni vigumu kumshinda yule ambao usimjui unayepiga eti mhubiri tu Kristo Bwana, au usimtaje shetani. Kuna mawakala msiowajua. Mawakala, sikiliza, watu mnaokutana nao ni kuonye we mwanadamu. Watu mnaokutana nao usifikiri kila mtu ni mtu kama unavyofikiri.
Wengine wana misheni zao walizotumwa. Unaweza ukamwona ni mtu ameoa, ana watoto, ana elimu, lakini sio mtu kama unavyofikiria. Simaanishi huyo aliye ni challenge sio mtu, hapana. Ninachokimaanisha kwamba na wewe ninakuonya mbele ili ujue unaweza ukaingia kwenye mkumbo ambao hujui unabishana na nani. Haleluya. Kwa hiyo lazima umjue shetani, ujue hila zake. Biblia inasema katika Wakorintho hatukosi kujua fikra zake asije akatushinda. Shetani ana hila. Ana hila. Usipojua namna ya kupambana naye utaishia kupigwa. Kwa lazima mjue. Ndio maana tunakwambia kuna mambo kaza wa kaza, mawimbi kaza wa kaza anayoachilia. Kwa mfano mawimbi ya usingizi ni moja kati ya wimbi baya sana. Unakuta mtu mpo naye kwenye maombi, naonaga hapo washirika akiwa kwenye maombi namfuata anasema kuna shida hapo. Unakuta mnaomba na mtu, unaendelea kuomba, unakuta unajua hapa kuna wimbi fulani ambao shetani anaachilia. Usiposhinda haya mawimbi, nataka nikwambie hautakuwa mtu muombaji. Hautakuwa mtu muombaji. Utakuwa ni mtu wa kusinzia sinzia na hautaweza kukombolewa. Na moja kati ya mafundisho ambayo tunafundisha sisi ni pamoja na watu kukombolewa. Kusali bila kukombolewa ni kupoteza muda. Kusali bila kukombolewa ni kupoteza muda. Makanisa mengi unakuta watu wako 200, 300, lakini hawahubiri habari za kukombolewa. Hawana haja watu kukombolewa, hawana haja. Ni kitu cha muhimu sana watu kukombolewa. Ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo mtumishi anaambia, wewe kwa nini unahubiria tu shetani? Hatumhubiri shetani, tunamvua nguo shetani ili wana wa Mungu wajue hila za shetani. Sisi tunamhubiri Kristo, lakini lazima tumweke wazi adui. Tumweke. Ndio maana hata Bwana Yesu alisema shetani amewataka ninyi ili awapepete kama mtu anayepepeta unga wa ngano. Sio kwamba anapepeta ngano, sio kwamba alikuwa anamhubiria shetani, alikuwa anamweka wazi shetani. Alisema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini mimi nimeushinda ulimwengu. Anasema naje, anasema mimi naondoka na mkuu wa ulimwengu hana kitu kwangu. Akiwa anamuelezea ibilisi ambavyo hamwezi yeye, ili watu wajue kwamba kumbe vita vyetu tunapigana na adui na ibilisi. Watu wajue. Kwa hiyo hatusemi kwa kumhubiri shetani, lakini tunachokisema ni watu wamjue ibilisi na hila zake. Mwana wa Mungu, ukisoma mstari kitabu cha Mithali sura ya 20 mstari wa 13, Biblia inasema usipende usingizi usije ukawa maskini. Fumbua macho yako nawe utashiba chakula. Sikiliza, anasema usipende nini? Usingizi usije ukawa maskini. Kwa hiyo unapopenda usingizi utakuwa maskini wa kiroho tu. Utakuwa unasombwa huku na kule. Hata kama akikwambia, hey, hichi dhambi unashangaa. Ukikwambia urembo dhambi, hata hiyo dhambi, acha wewe mambo yako. Wakikwambia kujipamba dhambi, hautaelewa. Wakikwambia hichi dhambi, hautaelewa. Kwa nini unapenda usingizi? Unalala sana. Unalala mno. Huwezi ukapata mafunuo kwa sababu hutaki kutoa muda wako kwa ajili ya Bwana. Ila mamipira unatoa mpaka saa 6, unaangalia mara mpira ya Ulaya, mara ya Manchester, mara nini, ili kija kwa wakati wa Bwana unasema hauna muda, unaenda kulala. Kuna mipira wakati wa World Cup tulikuwa tunaenda, wakati ule sisi hatujampata Yesu vizuri, tulikuwa tunaenda mpaka usiku tunaangalia mamipira hayo ya World Cup. Lakini leo hii mtu huyu anaenda kwenye mapira ya World Cup, ukimwambia twende kwenye maombi anasema nina usingizi. Kwenye mpira halali, ila kwenye maombi analala. Kwa nini analala? Kwa sababu ya hila za adui. Mtu yoyote muombaji ni mshindi. Kwa shetani hapendi watu wawe waombaji, kwa atapambana nao mchana na usiku kuwafanya wasiombe. Mwana wa Mungu, nataka nikwambie haya mawimbi haya, hii mishale niliyokuambia mitatu ni moja kati ya silaha mbaya sana ambayo shetani anatumia kwa ajili ya kuliharibu kanisa, kuwafanya watu wa Mungu wasio waombaji, wawe dhaifu, wasiweze kuomba. Lakini kwa sababu wewe umejua, hebu tafuta ukombozi, haribu hii mambo. Kama wewe ulikuwa ni mtu ambaye unasinzia sinzia, kataa hiyo hali, kataa hiyo hali, kataa kabisa. Anza kuomba kwa kumaanisha. Wewe mtu ambaye ulikuwa ni mtu mwenye hasira, unatembea na watu wenye hasira, hiyo hali ikatae kabisa. Usiwe mtu wa namna kama hiyo. Wewe mtu ambaye ulikuwa unatembea, ulikuwa unafuja mali sana, ukipata hela inaisha, ukipata 10,000 imetumika, hata hujui imeenda wapi. Yaani hiyo, hebu jaribu kuwa na mpangilio mzuri wa matumizi ya fedha na kitu unachokipata, lakini pia kwa kumpa Bwana kile anachostahili, ili Bwana aweke mkono katika mali zako na katika fedha zako. Mwana wa Mungu, mimi ni mjumbe na mtumwa wa Bwana niliyetumwa kwa wakati wake na majira sahihi. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kufuatilia. Usisahau kusubscribe, lakini pia kama umependezwa na jumbe zetu, share hata kwa watu wengine waweze kujifunza zaidi. Karibu sana Kanisa Takatifu la Mungu.
Shalom shalom, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.